Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina yangu ninaitwa James Medad Mengo, ni mwalimu na mtumishi wa neno la Mungu. Na nipo hapa kukuletea maneno ya Mungu katika siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa kama nafasi ya upendeleo. Na kama nimekwisha kutangulia kusema, ni mtumishi na mwalimu wa neno la Mungu. Na katika siku hii ya leo kuna somo ambalo Mungu anahitaji tujifunze, na kupitia somo hilo basi Mungu atakwenda kufanya mambo ambayo ni ya tofauti kwa uweza na nguvu zake katika maisha yetu. Somo letu la siku ya leo linasema nguvu ya kurudisha kilichokuwa kimepotea. Nguvu ya kurudisha kilichokuwa kimepotea. Ninaomba nikaombe kwa ajili ya neno, na wewe mwenyewe naomba uombe mahali hapo ulipo, ili ya kwamba Roho Mtakatifu akapate nafasi katika maisha yako. Baba, nakushukuru kwa neema na nguvu zako. Asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupa kama wanao, nasi tumekusanyika kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu mkuu akatufundishe. E Bwana, tawala katika eneo hili na hata hapo ambapo yupo msikilizaji anayosikiliza neno hili. Ninaomba Roho Mtakatifu akashuke na kuonekana. Neno hili Bwana likawe na nguvu ya kuokoa, ya kufariji na kuinua wale ambao wamekata tamaa. Asante kwa sababu utakwenda kutenda yote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikualike tena katika neno la Mungu. Somo letu linasema nguvu ya kurudisha kilichokuwa kimepotea. Tutakwenda kusoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na baada ya hapo Mungu atashuka kutufundisha yeye mwenyewe. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema: basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari wa 3. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yule umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 5. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Mstari wa 6. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro. Maandiko yanasema ya kwamba huyu Lazaro alikuwa ni ndugu wa Martha. Huyu Lazaro pia alikuwa ni ndugu wa Mariamu. Ilifika wakati huyu Lazaro alikuwa hawezi. Maana yake kulifika wakati Lazaro akaugua ugonjwa, akapata udhaifu wa mwili. Na ugonjwa ule ambao aliupata Lazaro ulikuwa ni ugonjwa ambao haukuwa mzuri katika afya yake, maana haukuwa rahisi yeye kuweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoendelea kuumwa ule ugonjwa, maandiko anasema yule dada yake Martha na yule Mariamu wakatuma ujumbe kwa Yesu. Maana kwa wakati huo Lazaro alipokuwa akiumwa, Yesu alikuwa hayuko mahali pale. Yesu alikuwa yuko mji mwingine, alikuwa yuko mbali kidogo. Maandiko anasema walipoona ugonjwa wa Lazaro umekuwa mkubwa, wale Mariamu na Martha wakatuma ujumbe kwenda kwa Yesu wakimwambia kwamba yule umpendaye, maanake Yesu alimpenda sana.
Lazaro, wakamwambia yule umpendaye hawezi. Manake Lazaro ambaye wewe Yesu unampenda ameugua na anaugua, hata mahali alipokuwa amelala ama mahali anapokuwa amekaa hawezi kusimama, hawezi kufanya kitu chochote. Lazaro anaugua. Wakatuma ujumbe. Walipotuma ule ujumbe, Yesu alipoupata ule ujumbe akawaambia wanafunzi wake, huu ugonjwa ambao upo kwa Lazaro si ugonjwa wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bali ni ugonjwa wa kumtukuza Mungu. Kupitia ugonjwa huu mwana wa Adamu atakwenda kuinuliwa, mwana wa Mungu atakwenda kutukuzwa, na jina la Mungu litakwenda kutukuzwa mahali pale. Lakini kitu cha kushangaza, maandiko anasema Yesu baada ya kupata taarifa ile hakuondoka pale pale kwenda alipokuwa ameitwa. Maandiko anasema alikaa pale siku mbili tena. Sasa ukumbuke ya kwamba wakati Yesu anapewa ujumbe ule, manake Lazaro alikuwa anaugua ugonjwa ambao hali yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini Yesu alipopata taarifa ile hakuchukua hatua ya kwenda pale pale. Maandiko anasema alikaa tena siku mbili baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa sababu Lazaro alikuwa anaugua, yuko mahututi, na Yesu akaendelea kukaa kule alipokuwapo, ikafika wakati Lazaro akafa. Lazaro ule ugonjwa ukamzidia, akakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema baadaye Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba yule Lazaro aliyekuwa hawezi sasa amekwisha kufa, sasa amekwisha lala. Wanafunzi wake hawakuelewa Kiswahili ambacho Yesu alichowaambia kwamba Lazaro amekwisha kulala. Wakamwambia tu, Bwana, kama Lazaro amelala basi huenda ataamka. Lakini Yesu alikuwa akizungumzia juu ya kulala mauti, manake Lazaro amekufa. Kwa hiyo Yesu akawaambia sasa tushike safari na tuelekee kule ambapo Lazaro rafiki yetu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akashika safari na kuanza kuelekea kule ambapo aliitwa. Kitu cha kwanza ambacho nataka ujifunze mahali hapa ni kwamba Mariamu na Martha walipoona hali ya Lazaro imekuwa mbaya, maandiko anasema walituma ujumbe kwenda kumwita Yesu. Walituma ujumbe umfikie Yesu ya kwamba Lazaro yule mpendaye anaumwa. Na kitu nachotaka ujifunze ni kwamba unapofikia katika hali ngumu, unapofikia katika wakati mgumu, unapoona ya kwamba hali yako imekuwa ngumu kiasi kwamba hauwezi tena kwa nguvu zako, huu yuko Yesu ambaye unahitaji utume ujumbe kwake, unahitaji umwite Yesu ili ya kwamba aje akusaidie. Maana Mariamu na Martha walipoona ile hali ya Lazaro imekuwa mbaya, waliona kabisa kwamba hapa hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa uwezo wetu. Wakatuma ujumbe. Maandiko yanasema wakatuma ujumbe. Hata wewe unapoona ya kwamba hauwezi, unapoona ya kwamba akili yako imefika mwisho, yuko Yesu ambaye yeye pale tunapofikia mwisho, yeye ndipo anapoanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Inawezekana huduma yako imefika mwisho, unaona imekuwa ngumu. Inawezekana biashara yako imefika mwisho, unaona ya kwamba imekuwa ngumu. Kila ukifanya biashara haiendi, kila ukifanya hiki hakiendi. Inawezekana masomo yako yamekuwa ni magumu, kila ukijaribu kusoma, ukijaribu kusonga mbele, unaona hauendi, na kwa sababu hiyo hali yako inazidi kuwa mbaya, biashara yako inazidi kuwa mbaya, elimu yako inazidi kuwa mbaya, mafanikio yako yanazidi kuwa mabaya, ama ndoa yako inazidi kuwa mbaya. Usiendelee kukaa kimya. Mariamu na Martha walipoona ya kwamba hali ya Lazaro ndugu yao inazidi kuwa mbaya, wakatuma ujumbe kwenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Kwa unapoona hali yako ya kiroho, unapoona biashara yako inazidi